وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kukusalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ambayo Allah subhanahu ameyapa baraka, maamkizi ambayo Allah yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kumwamkia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu kwa taufiki yake tumekutana tena leo kwa ajili ya kukumbushana, kuwaidhiana na kuelekezana katika yale Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza na kutuamuru. Mada niliyopewa au niliyoagizwa kuifikisha mbele yenu ni dauru shababi fi mujtama'i lislami, dauru shababi fi mujtama'i alislami, nafasi ya kijana katika maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Vipi kijana ana nafasi au mchango katika kuleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu? Ndugu zangu, kabla ya kuingia katika sulbi maudhu, tutizame taarifu ya kijana. Kijana ni nani? Tuweze kumjua kijana, halafu tutazame nafasi yake katika jamii na mchango wake katika jamii ya Kiislamu. Wanawachuoni mufakirina walbahithin wamemweleza kijana ni kwamba ujana unaanza mtu baada ya kufikia baligh, yani pale anajitambua amekwisha kuwa baligh. Kuanzia kipindi hiki huyu mtu anaitwa kijana. Hali hii atadumu nayo mpaka atakapofika umri wa miaka 40. Akifikisha umri wa miaka 40, tayari mtu huyu tunamtoa katika nafasi ya ujana, tunampeleka katika nafasi nyingine ya utu uzima, ashudda, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Akishafikia umri huu tayari tunamtoa katika nafasi ya ujana, tunampeleka katika nafasi ya ukomavu, nafasi ya utu uzima. Kwa hiyo kijana au marhalatu shabab, nafasi ya ujana ni kuanzia sinul bulugh, pale anapofikia baligh mwanadamu mpaka anapofika umri wa miaka 40. Kipindi hiki chote miaka 18 mpaka 40 tunamhesabu kwamba mtu huyu ni kijana. Katika kipindi hiki kijana huyu ana nafasi kubwa sana ya kuleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu au jamii inayomzunguka. Ifahamike kwamba kijana ndiyo imad, ndiyo nguzo ya umma. Ashabab hum ibadul umma, vijana wao ndiyo nguzo na ndio mhimili mkuu wa umma. Jamii yoyote inategemea nguvu za vijana. Jamii yoyote inategemea nguvu za vijana. Mafanikio yoyote yanayopatikana katika taifa lolote, mchango wake mkubwa zaidi ni nguvu za vijana. Na hii siyo jambo ambalo limekuja sudfa au baghta, ni jambo azali, ni jambo la kale kabisa. Hadhara yoyote, tanmia yoyote inayopatikana katika maendeleo ya jamii au taifa au nchi au kikundi maalum kinategemea zaidi nguvu ya vijana.
Kwa sababu wao ndio walioshika muhimili wa maendeleo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa mifano mingi sana katika kuelezea nafasi ya vijana, na akawabebesha majukumu makubwa vijana kuliko wazee. Iko mifano mingi katika historia, iko mifano mingi katika Qur'an, iko mifano mingi katika sunna za mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vijana wamekuwa ndio kuwa wa hadhara, ndiyo nguvu ya jamii, lakini ndiyo maendeleo ya jamii. Na Uislamu ukaja kutilia nguvu, kutilia mkazo, kuonesha nafasi ya vijana. Allah subhanahu wa ta'ala analieleza hilo katika Qur'an, katika sura Al-Kahfi aya ya 13 kama sikosei. Allah anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu subhanahu hakusema innahum shuyukhun, anasema innahum fitya. Na anapotajwa au linapotajwa neno katika lugha ya Kiarabu kwa neno fitya, maana ni kamilul futuwa, kamilul quwwati washidda, ni neno lenye nguvu. Anayesifiwa ni mtu mwenye nguvu, mwenye misuli imara, aliyekomaa kiakili, mwenye uwezo wa kufikiri zaidi, lakini pia mwenye uwezo wa kustahimili na kubeba mambo mazito. Ndio maana akaitwa fitia. Innahum fityatun, wao ni vijana. Aya imeanza nyuma kidogo, nahnu naqusu alaihim nabaahum bi alayka nabaahum bilhaqqi innahum fityatun, hakika hao ni vijana ambao amanu birabbihim, walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu Mola wao mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya imani yao kwake, Allah anasema wazidnahum huda, tukawazidishia nuru, tukawazidishia uongofu. Kwa hiyo ukitizama hii aya moja kwa moja imetaja nafasi ya ujana, imemzungumzia kijana. Walikuwepo mashehe, wazee na kadhalika, lakini hawakutajwa kwa sababu ya jukumu walilolifanya au jambo walilolifanya vijana hawa lilikuwa ni jambo tukufu. Walimkataa mfalme aliyedhalimu. Tazama, walimkataa kiongozi aliyedhalimu, wakashindana naye hadharani kwamba hili jambo mheshimiwa haliko sawa na hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Wazee walikuwepo wamekaa kimya, wazee wamevumilia, wamekaa kimya, sema kwamba wacha liende, lakini vijana wamesema hapana, midamu sisi ndio vijana na sisi ndio tunaotarajiwa kuimarisha na kutengeneza jamii. Tukikaa kimya sisi, watoto wetu baadaye watakuja kutuuliza, wazee mlikuwepo wakati jambo hili linafanyika, na ninyi mlikuwa vijana, mlitoa mchango gani katika ujana wenu kwa ajili ya kusawazisha jambo hili, nafasi ya ujana. Kwa hiyo vijana wale walijitambua, wakakataa jambo lile. Baada ya kukataa jambo lile ambalo mfalme wao alikuwa akilitaka, wakalazimika kupata adhabu. Walipoona kwamba adhabu haiwezi, wakakimbia, wakaenda wakajificha pangoni. Vijana. Kwa hiyo vijana wana dauru muhimu. Tazama tu hawa walikuwa wanapambana na mfalme wao, kiongozi. Wametambua kwamba wao wanatakiwa kuwa vijana wanaotegemewa, ambao kesho watakuja kuulizwa kuhusiana na dhulma ile ambayo ilikuwa inatendeka. Kwa hiyo wanajitoa dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanajitoa dhima mbele ya jamii yao kwamba hatukukaa kimya, tulipambana tukatetea jambo hili kwamba jambo hili sio sawa. Vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kwa hiyo ujana ni kipindi kinachotarajiwa kuleta mapinduzi na maendeleo katika jamii husika. Kama nilivyosema awali, hakuna jamii imefanikiwa kwa kutegemea wazee peke yao. Wazee kazi yao kutoa ushauri. Wazee wanatoa ushauri, wanatoa nasaha, wanatoa mwongozo. Vijana sasa wanatumia nguvu zao, akili zao na maarifa yao Kuhakikisha wanatimiza au wanatekeleza kile ambacho wazee wamekitoa, kama ni ushauri, kama ni mwongozo, wanapita katika mwongozo ule ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Hakuna jamii imepata maendeleo tangu azali pasi na kupatikana kitu kinaitwa vijana. Kwa hiyo vijana wana nafasi kubwa sana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana muhatan katika maisha yake, wakati anaanza kufanya kazi ya dawa, kana muhatan bishabab, alikuwa amezungukwa na vijana, na wengi katika vijana ndio waliomsaidia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kubeba jukumu la kufikisha ujumbe katika sehemu mbalimbali za duniani mpaka mimi na wewe leo tumekuwa Waislamu. Hii ni fadhila ya vijana wa Kiislamu waliotangulia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazee hawawezi kusafiri, hawana uwezo wa kukata masafa marefu, lakini vijana wana uwezo wa kukata masafa marefu, kubeba ujumbe, kupeleka sehemu husika ambako Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amewaagiza. Kwa hiyo unaona kwamba dauru shabab fi mujtama alislam ni dauru adhima wa shababu dha qima, kwamba vijana wana nafasi kubwa na ujana ni nafasi yenye nafasi adimu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano hai, tumwangalie kijana mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye alikuwa mdogo sana. Sahaba huyu anaitwa Mus'ab ibn Umairi. Mus'ab ibn Umairi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimteua kijana huyu kubeba jukumu zito la kuupeleka Uislamu na kwenda kuufundisha Uislamu katika mji wa Madina, Yathriba wakati huo inaitwa. Kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajahama kutoka Maka kwenda Madina, Mtume anafanya dawa, tayari Uislamu umeshakuwa unatawanyika na kuenea sehemu mbalimbali, na ukatazama vijana wote au wajumbe wote ambao Mtume alikuwa anawatuma, wale messengers wa Mtume, kwamba peleka ujumbe huu kwa mtu fulani, peleka ujumbe huu kwa mfalme fulani, wote wale walikuwa ni vijana, ndio wamekimbia kutembea katika buqa'i al-ardhi kufikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mtume ameniagiza nilete ujumbe huu. Walikuwa vijana, hawakuwa wazee. Kijana anapanda farasi, anakimbia, anaambiwa isra. Kijana anakimbia kwa spidi zote, anafikisha ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha anarudi haraka kutoa taarifa ya ujumbe aliofikisha. Walikuwa hivyo vijana. Mus'ab ibn Umairi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimtuma birisala, alimtuma kwa ujumbe, chukua ujumbe huu peleka Madina. Ukifika Madina kawafundishe watu dini. Kuna baadhi ya watu wamekwisha ingia katika Uislamu lakini hawaujui Uislamu, nenda kawafundishe Uislamu. Kwa Mus'ab ibn Umairi alikwenda Madina, akenda akafikisha Uislamu, akawafundisha watu Uislamu na kuwafundisha watu dini katika mji wa Madina, akiwa kijana mdogo kabisa, fi rayanati shababihi. Mfano wa pili wa vijana, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, alfidaiyatul kubra kwa jina jingine anaitwa hivyo. Mwamba huyu katika ujana wake alidiriki kulala katika kitanda cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, akajifunika shuka ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati Mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina. Vitabu vya historia vinatuambia namna hiyo. Maana alitoa mhanga maisha yake, alitoa maisha yake kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba bora mimi nife lakini Mtume asalimike. Watu wamekusanyika nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakiwa na mapanga, yani akali kabisa, tena vijana mashababu, kwa lengo la kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ali bin Abi Talib akatoa maisha yake, akalala katika godoro au kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kufa basi bora afe yeye. Walikuwepo wazee wengi tu, walikuwepo.
Lakini hawakufanya tena. Wazee walikuwa na nafasi kubwa ya kusema kwamba mimi tayari nimeshafikia utu uzima, nimeishi sana, hata nikifa mimi leo hakuna ubaya, hakuna hasara itakayotokea, wacha nife mimi. Lakini hapana, Ali bin Abi Talib amesema nitakufa mimi kijana. Lakini mfano mwingine, Asma, kina dada Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma, alikuwa katika mji wa Maka anatembea takriban kilomita 5 usiku kila siku, kipindi cha hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka Maka mpaka Ghari Thauri, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake wamejificha, wamejihifadhi pale. Anatembea usiku, amebeba chakula, anapeleka chakula kwa baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Jangwa lile, wakati huo porini, wanyama wakali wapo, watu wanamtafuta Mtume na Abubakari, wanapeleleza kila sehemu, lakini alijitoa muhanga binti yule Asma akiwa mdogo bado, kwa sababu alikuwa kijana. Ghamaratil makhatira wa hiya fi sinni siba, aliingia katika majukumu mazito ya kujitolea muhanga nafsi yake wakati bado mdogo, binti mbichi, kwa lengo la kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaleta mapinduzi dini mpaka leo hii. Lakini sio huyo tu, sio huyo tu. Abdullah, wengine wanasema Abdurrahman ibn Abi Bakr, yeye alikuwa anapita na kundi la mbuzi nyuma ya Asma. Asma ametangulia, yeye yuko nyuma, anapita na kundi la mbuzi kwa ajili ya kufuta nyayo zile za Asma, ili watu kama maadui wanamfuatilia wasijue kwamba ameelekea upande gani. Wote ni vijana, sio watu wazima, ni vijana wadogo kabisa. Anapita na kundi la mbuzi mle alimopita, maanake anafuta ile athari, zile nyayo zisionekane kwamba alipita mtu hapa na alikuwa anaelekea upande fulani. Kwa hiyo dauru shabab fi almujtama ni daurun aham. Nafasi ya vijana katika Uislamu au katika jamii ni nafasi nyeti sana, ni nafasi nyeti sana. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka katika pango lile Ghari Thauri, ameingia katika mji wa Madina. Alipoingia katika mji wa Madina, tayari amestakir katika daru Abi Ayyub al-Ansari. Alikuja kijana mmoja akiwa na umri wa miaka 11. Kijana mdogo tu akiwa na umri wa miaka 11 alikuja katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatamka kalima ya la ilaha illa Allah mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kutamka kalima ya la ilaha illa Allah mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, umurni, niamrishe nini nifanye. Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu akasema, jukumu lako kufikisha ujumbe. Alitoka Anas ibn Malik akaenda moja kwa moja nyumbani kwao, akamkuta mamake na babake. Akamwambia mamake na babake, raaitu Rasulallah hina yadkhulu almadina, nimemuona Mtume wakati anaingia katika mji wa Madina. Wallahi innahu la nur, hakika ile ni nuru. Yule sio mtu wa kawaida. Kijana anafanya dawa nyumbani kwa wazazi wake. Mzee Malik aliposikia maneno yale akamkata kofi kijana wake. Baada ya kumkata kofi kijana wake, mke wake Ummu Sulaim binti Milhan akamwambia mume wake, umekosea kumchapa mtoto. Pakatokea mazozano. Baada ya mazozano, mama akatamka kalima mbele ya mume wake, mbele ya kijana wake. Mzee Malik alifunga safari, aliinuka. Alipoondoka katika nyumba yake hakurudi mpaka anakufa, kwa dawa ambayo imefanywa na nani? Na mtoto. Mtoto yule na mama yake wakashikana mkono moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika pale, Ummu Sulaimu binti Milhan akamtamka kalima mbele ya Mtume kwa mara nyingine. Baada ya kutamka kalima mbele ya Mtume kwa mara nyingine, kwa ushawishi uliotokewa na mtoto wake, kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, naomba niwe dada yako.
Halafu na kukabidhi kijana wangu huyu Anas bin Malik an yakhdumaka, awe kijana wako akutumikie kwa shughuli zako zote ambazo unazitaka. Anas bin Malik anasema khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kilugha nimekosea, kilugha ni khadimtu au khadamtu? Kilugha.
Yote inatumika zote mbili.
Khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema nimemtumikia mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, takriban miaka 10. Katika watu walipewa ruhusa ya kuingia katika nyumba ya mtume muda wowote, Anas bin Malik anaingia muda wote. Amemtumikia mtume sallallahu alayhi wasallam muda wa miaka 10. Amesilimu akiwa na umri wa miaka 11. Amemtumikia akiwa na kwa muda wa miaka 10. Amedumu na mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka mtume anakufa. Na ndiyo swahaba aliyeishi muda mrefu katika maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake ameishi miaka 110 huyu mwamba. Katika maswahaba ambao Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaombea dua ya kupata mali, akili, uelewa na watoto wengi, alikuwa ni Anas bin Malik. Aliombewa dua hii akiwa kijana mdogo kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipokea dua yake. Anas bin Malik amefanya mapinduzi makubwa sana, mapinduzi aliyoyaanza nyumbani mwake kwa baba yake na mama yake. Amefanya dawa, akaleta mapinduzi, nuru, nyumba ikaingia nuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyosema awali, kana muhatan bikathirin min ash-shabab, alizungukwa na vijana wengi katika vijana wa Kiislamu ambao waliwatumia katika kuleta maendeleo ya Uislamu, kufikisha dini ya Kiislamu sehemu mbalimbali. Mtazame kijana mmoja anaitwa Zaid ibn Haritha al-Ansari. Zaid ibn Haritha hakuwa Ansari. Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa mtumwa kijana, lakini ni katika vijana waliomuhami Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa nafsi zao na nguvu zao. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anatoka Maka na kwenda Taif, hakuwa peke yake, alitoka kwaka kwenda Taif kilomita takriban 500, wengine wanasema 370, wengine wanasema 350, ala kulli al-aqwal. Lakini Mtume alitembea kwa mguu akiwa na kijana wake huyu Zaid ibn Harith kwa mguu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika Taif, anapigwa mawe na makafiri wale Bani Thaqif kule Maka, kule Taif. Zaid ibn Haritha ndio alikuwa anamkinga Mtume, ameweka mwili wake yeye upigwe, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asipigwe. Kijana anamtetea mzee, mzee usipigwe, anapigwa yeye. Msimulizi anasema alipigwa Zaid ibn Haritha mpaka akatapakaa damu mwili mzima. Zaid ibn Haritha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, baada ya kuandaa jeshi kwa ajili ya kwenda Sham, kwenda kuwasambaratisha Waroma, Warumi wale waliokuwa wanawasumbua Waislamu, ghulibati Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, mpaka mwisho kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia ushindi ukapatikana. Jeshi lililokuwa limetolewa Madina kupelekwa Sham, ndani ya jeshi hilo wako maswahaba wakubwa. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu yumo, Ali bin Abi Talib yumo, Umar ibn al-Khattabi yumo. Maswahaba wale wenye majina wote wamo katika jeshi hilo, lakini aliyepewa jukumu la kuwa ndio amiri jeshi, kiongozi wa jeshi lile, alikuwa ni mtoto kijana ambaye lam yatajawaz sinna athaminata ashara, yani alikuwa hajazidi miaka 18, Usama ibn Zaid, mtoto mdogo kabisa, miaka 18 hajafika bado. Wengine wanasema kwamba alikuwa na umri wa miaka 18. Alipewa jukumu la kuongoza jeshi la kwenda kupambana na Waroma, watu hatari katika dunia. Lakini Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alisema sam'an wa ta'an bi amri rasulillah, na akawa anamtii kiongozi aliopewa jukumu la kuongoza jeshi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Usama bin Zaid.
Usama bin Zaid aliongoza jeshi linalozidi watu elfu kadhaa, sio mia kadhaa, elfu kadhaa, na wote walikuwa wanasema naam ya amira almu'minin. Yani Usama bin Zaid anaitwa amiri almu'minin kwa wakati huo, kwa sababu yeye ndio qaidul jaish. Akisema kaa chini, Abubakar anakaa chini na wenzake wanakwenda kuleta mapinduzi katika nchi ya Sham, wanakwenda kuleta maendeleo ya Kiislamu katika nchi ya Sham. Hawa walikuwa ni vijana, vijana kama ninyi, lakini walikuwa wanaitazama kesho. Walitambua nafasi yao, wakatambua thamani yao, lakini wakatambua kwamba wao leo wapo, kesho watakuwepo katika dunia hii. Wakisha kuwepo kesho katika dunia hii, watakuwa na watoto. Kama watazembea kuleta maendeleo, wataulizwa, wazee, mlikuwa mnafanya nini wakati wa ujana wenu? Mlikuwa mnafanya nini? Yaani kama vile ambavyo leo sisi tunaweza kuwa tunauliza wazee wetu, wazee, hivi hii mpaka imefikia hatua hii na nyinyi mlikuwepo, mlikuwa mnaweza kukemea jambo hili, mlikuwa mnafanya nini? Alafu kute wazee wakupe majibu. Wengine wanakosa majibu, wengine wanakuwepo, wengine wanakosa majibu. Kwa hiyo ndugu yangu kijana mwenzangu, hivi na mimi kijana,
Wewe bado
mimi natafuta 50 eh?
ila mimi si ulisema mpaka 40, ushavuka 40.
Mimi natafuta 50 sasa, alhamdulillah. Alhamdulillah, mimi natafuta 50 sasa. Mimi nimevuka, alhamdulillah.
Kavuka 40.
Kwa hiyo kumbe mimi simo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu zangu jamani, almuhimu kwamba kijana ana nafasi adhimu sana katika jamii inayemzunguka. Hakikisha kijana unatambua nafasi yako, unatambua thamani yako, na hakikisha kijana hurudi nyuma katika kutoa mchango wako katika kupeleka mbele Uislamu, katika kuleta maendeleo ya taifa lako, katika kuleta maendeleo ya jamii yako, kwa sababu jamii inategemea sana mchango wako wa kila namna, fikra yako, nguvu yako, kauli yako, jamii inategemea na dini inategemea. Nafikiri niishie hapa, nisiendelee sana, nimepewa muda mchache kidogo. La afu minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.